Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video. Video hii ni ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ni video ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu ameamua kumfata mpenzi wake Zanzibar. Ikumbukwe Diamond Platnumz ameondoka Dar es Salaam toka tarehe 26 mpaka tunavyoongea hivi leo. Zuchu ameamua kumfata mpenzi wake baada tu ya kummiss. Sasa video hii baada ya kupostiwa kupitia ukurasa huu wa Instagram wa Zuchu, mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana. Yaani maoni ni mengi sana kwenye video hii, kila mmoja akizungumza la kwake, kila mmoja akiandika kile anachojisikia kuandika. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba si mmoja tu bibie kashaenda Zanzibar, hawa wanajifanya mapenzi ni ya kwao peke yao, ngoja tu. Oh, naambiwa Zuchu na Diamond Platnumz wanajifanya mapenzi ni ya kwao peke yao, wewe subiri tu. Wanasubiri nini jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mondi kwa Zuchu katulia sana, hapo ndo utajua kumbe shepu na rangi mwanaume halisi sio vipaumbele vyake. Ringa na shepu lako, usiwe na akili kichwani wala heshima, uone kama utatoboa. Wewe kama unaringa na shepu lako, endelea kuringa. Unaringa na rangi yako, endelea kuringa. Kama hauna akili kichwani, hauwezi ukatoboa kabisa. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba kwa hiyo Zuchu alivyoona tu kwa hivyo Zuchu ukimwona tu utasema ni mpishi wa uji wa chekechea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nakapenda ka Zuchu, nakapenda sana dadeki, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaanza kwa emoji za kuwapigia makofi, akasema kwamba waache wa enjoy jamani, unaweza ukawa na shepu tako na sura lakini huna bahati ya kupendwa. Wacha aenjoy. Zuchu mwacheni aenjoy. Unaweza kuwa na shepu, rangi, sijui nini, kila kitu umekamilika, lakini usiwe na bahati ya kupendwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hizo nywele kama ile midoli ya watoto, lakini mapenzi Tanzania ni ya wawili tu, Zuchu na Diamond Platnumz, Manara na Zai, basi sisi tunaangalia kwao. Oh, wow. Kisha akaweka emoji za kucheka. Naambiwa mapenzi Tanzania ni kapo mbili tu, ya Diamond Platnumz na Zuchu, Zai na Haji Sunday Manara. Hawa wengine wamebaki kuwa ni watazamaji tu. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba mimi sijui kujipangilia ila wenzangu wamezidi, lakini swala la muda tu hili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bado hajasema mpaka mseme jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha kusema yasiyokuhusu jamani, waombee tu kwa Mwenyezi Mungu waoane, kwani Diamond Platnumz inaonekana anampenda sana Zuchu, hata kijana mwenyewe, hata binti mwenyewe inaonekana anampenda sana Diamond Platnumz. Tunasubiri Zuchu atupe burudani, tunasubiri Zuchu atupe burudani, lakini kilaji hichi jamani, wanapendana kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu si ndo ametoka kumshtaki yule bwana ndugu yake wa Zanzibar, alafu anakuja kumkumbatia bwana. Kuzalilishana tu huku jamani. Lakini dada na ndugu wana tabia mbaya sana. Dada na ndugu wana tabia mbaya sana. Hawa si walituambia ni kaka na dada. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, hizo nywele za Zuchu. Jamani, huyu hapa akaja akasema kwamba nywele mbaya Zuchu hizo zitoe, lakini mwacheni aitwe king'ang'anizi. Kama kwa maisha haya basi mwacheni aendelee kuitwa king'ang'anizi. Kama mnaendelea kumwambia Zuchu ni king'ang'anizi, wacha aendelee kuwa king'ang'anizi. Mwacheni aendelee kuwa king'ang'anizi. Kama ndo mapenzi haya, mahaba haya yanayopewa na Diamond Platnumz, basi mwacheni aendelee kuwa king'ang'anizi. Mashabiki mbalimbali wanaandika maoni yao kuhusiana na issue hii ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz.
kuendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja ameandika maoni yake, na hayo ni baadhi tu ya maoni, nawe nakusihi uandike maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Tukiwa tumebakiza siku moja nzima, yani tukiwa tumebakiza siku moja nzima kumaliza mwaka 2023, kumaliza siku 365. Oh, ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli. Tumeanza Januari pamoja, tunamaliza, tuko Disemba na tunamaliza mwaka huu tukiwa pamoja tena wazima wa afya. Kwa nini usimshukuru Mungu? Kwa nini usimwimbie Mungu? Kwa nini usimwambie Mungu asante kwa neema hii? Wangapi tumeanza nao safari hii ya kuanzia Januari mpaka Disemba na wameishia njiani? Unafikiria wewe una pesa ya kumlipa Mungu au ni upendo wa Mungu? Upendo mkubwa wa Mungu ndio unatusababisha tufike hapa tulipo, lakini hakuna kitu chochote ambacho unaweza kumlipa Mwenyezi Mungu ili uweze kuimaliza Januari mpaka Disemba. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.